Kijana akiwa yupo nje, siku moja alisikia sauti ya yule dada wa kazi pale nyumbani akilalamika huko ndani. Akaenda kwa lengo la kutaka kumsaidia, kwani yeye ndiye alikuwa mwangalizi wa pale nyumbani na yule dada. Wakati amefika, sauti ilikuwa inatokea bafuni. Jamaa akamuuliza, kuna usalama huko? Dada akawa anaendelea kupiga kelele kwamba anaomba msaada. Akamwambia, vipi, nifungue uko vizuri? Akamwambia ndiyo. Jamaa akafungua, akatuambia alichokiona pale ndani hawezi kuamini hata kidogo. Aliona nini leo? Sasa baada ya kuingia pale bafuni pale, umefungua mlango umeingia, ulituambia kuna kitu uliona. He, uliona nini?
Ni kitu ambacho sikutarajia katika maisha yangu niweze kukutana nacho kitu kama kile. Kwa kweli nilikuta yule binti akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Basi nikaona anafunga mlango, nikamuuliza, huyo mdudu uliyemzungumza yuko wapi? Akaniambia hakuna mdudu yeyote ambaye yuko humu. Nikamuuliza, sasa kwa nini umenisumbua tokea kule? Akaniambia mimi nakuhitaji niwe na wewe katika mahusiano ya kimapenzi, lakini nisingeweza kuzungumza tu kwa kawaida. Niliamini kwamba nikizungumza unaweza ukakataa au ukanizungusha sana au ukaniona mimi ni muhuni. Ndio maana nimeamua kutumia mbinu hii. Kwa kweli nikamwambia huu utaratibu ambao unataka kuufanya kwangu mimi hauniingia akilini, kwa sababu nina siku chache tu nipo hapa na niliahidi kuwa mwaminifu sana kwa huyu bosi wangu ambaye amenitoa katika mazingira magumu, amenileta hapa. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, akija kugundua nini nafanya, utakuwa umeniweka katika hatari ya kufukuzwa kazi na pia ni kujenga uhasama naye. Akaniambia hapana, hiki kitu kitabaki ni siri yetu, kwa sababu sisi ndio tunaobaki hapa, na isitoshe mimi sio ndugu yao hawa. Kwa hiyo mbali na maisha ya hapa, lakini pia nina malengo yangu.
Dada aliendelea kumzungusha zungusha huyu kwa maneno mazuri, yani anamsaundisha saundisha nini. Vipi, ulikubali?
Nikamwambia hapana, kitu kama hichi ni kigumu. Wewe una malengo yako, mimi bado sijafikia hata hatua ile ya kuweza kukamilisha malengo yangu, ndio kwanza naanza. Akaniuliza swali, hivi una ujasiri gani wa kukataa kufanya jambo hili ikiwa mimi niko hivi nilivyo? Je, endapo ninapiga makelele nikaita watu na kuambia kwamba umenibaka, ni nani ambaye atashindwa kuamini maneno yangu? Kwa kweli pale ilibidi nipoe, nikaona kabisa hapa mpaka nafikia hatua ya kuwaza hivi, kuna hatari mbele yangu. Basi na ukiangalia ni kwamba sisi wanaume kwa kawaida huwa tunasisimkwa na mwili na tunaingia katika vishawishi, hasa baada ya kuona. Mwanaume lazima utaingia na matamanio, na hasa ukizingatia na zile kauli alizozungumza. Pia nikaona pia ni sehemu tosha ya mimi kuweza kujiweka katika usalama ili nisije nikaingia kwenye hatia ya kusingiziwa. Basi nikamwambia haina shida, naomba tufanye unachotaka, lakini iwe leo tu, kwa sababu tukiendelea na huu utaratibu, haya mapenzi huwa hayana siri. Ipo siku bosi atatambua kwamba tunafanya hichi kitu. Akasema haina shida, mambo mengine tutaangalia huko mbele. Niliingia katika mahusiano na yule binti nikiamini kwamba nakata kiu yake kwa siku ile. Kumbe hatimaye wanasema kwamba mchovya asali haonji mara moja. Baada ya hapo hali ya kujiamini ikaanza kuniingia, nikaona kwamba yule ni wangu, na ukiangalia ni kwamba yale mazingira tunabaki wawili. Ile michezo ilikuwa inaendelea siku hadi siku. Yale mazingira ya pale nyumbani, inapotokea yule binti kama ameenda shule, binti ambaye ni mtoto wa bosi na wale wazazi wapo, kwa hiyo tunabaki mimi na yule binti wa kazi. Kwa hiyo tukibaki wawili, michezo ya kimahusiano ya mapenzi inaendelea pale ndani. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi kama ni nyumbani kwetu tunajitawala. Katika kuzoea hayo mazingira, siku moja nikiwa nimemaliza shughuli zangu za asubuhi za kumwagilia bustani ya maua, nikawa nimekaa naendelea kuandika zile nyimbo zangu. Wakati naandika zile nyimbo zangu, mara akawa ametokea yule binti ambaye ni mtoto wa tajiri yangu. Huwa napenda kutumia binti kwa sababu jina lake naamini itakuwa si sehemu ya usalama. Kwa hiyo alipofika pale, kwanza kaniuliza unaandika nini? Mbona mara kwa mara nakuona unaandika? Nikamwambia mimi ni mtunzi, kwa hiyo mara nyingi huwa naandika nyimbo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Ehe, baada ya hapo.
Akasema lakini pia kuna kitu ambacho nilitaka nikuulize mbali na hicho, naomba unijibu. Nikamwambia niulize. Kaniuliza, hivi kwa nini unakuwa na ukaribu sana na huyu dada, yani yule msichana wa kazi, alimtaja jina hapo. Kwa hiyo naona huyu dada mna ukaribu mno tofauti na mwanzo. Sasa siuelewelewi huu ukaribu wenu una nini ndani yake. Mimi nikamwambia huyu dada niko naye karibu kwa sababu kwanza ni mtu ambaye huwa nakuwa naye hapa, tunabaki wote, lakini pia mimi naangalia usalama wa hii nyumba pamoja na wote wanaoishi. Kwa hiyo kama wasiponizoea, maana yake wakiwa na tatizo wataogopa kuniambia. Kwa hiyo chukulia kawaida tu, na ndivyo ilivyo, ni kawaida. Akasema sawa, kama kuna lolote tutajua, kwa sababu wote tuko humu humu. Kaambia haina shida. Akaondoka akaenda zake shule. Kwa kweli yule mzee tulikuwa tunaishi maisha ya raha sana, yani huwezi amini kama mimi ni mfanyakazi. Kwa ujumla wote tulikuwa tunaishi kama ndugu, na inapofikia wakati wa kulipwa mshahara, kwa kweli huwa alikuwa analipa hata kabla tarehe haijafika. Wakati mwingine ananipatia na ananiuliza una tatizo lolote? Yani aliniweka karibu kiasi kwamba hata huyu binti yake aliponiuliza yale maswali sikuona baya, kwa sababu nimemweka karibu pia.
Kwa uelewa wako wewe ulidhani yule binti anakuuliza maswali hayo kwa ajili gani?
Namna nilivyokuwa nimefikiria kwamba huyu ameuliza hivi katika hali ya kawaida tu, nikaona sio mbaya, kwa sababu nilijenga hali ya kujiamini kutokana na yule msichana wa kazi. Tayari nilishaanza kupunguza kidogo mazoea naye baada ya kumpa kile anachotaka. Nikaamini kabisa kwamba na hii siri aliyoniahidi kwamba ataitunza sasa inaelekea pazuri. Tuliendelea kuishi hivyo, na kwa kweli sikuona kama kuna dalili yoyote ya yeye kuvujisha siri ile. Lakini siku moja pia, ilikuwa pia asubuhi, baada ya kumaliza shughuli zangu kama kawaida, niliendelea kuandika pale jirani na geti. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambayo ni siku ya kazi. Muda huo ikiwa mzee ameniaga kwamba anakwenda mjini kuangalia biashara zake, na mama pia alikuwa ameenda kazini kwake. Niliambiwa kwamba anashughulika na hoteli, na pia binti alikuwa muda si mrefu ametoka kuelekea shuleni. Kwa hiyo tukawa tumebaki mimi na msichana wa kazi. Basi wakati naendelea kuandika pale, yule msichana wa kazi alikuja akaniita, akaniambia kwamba chakula tayari, kwa maana ya chakula cha asubuhi. Basi nikatoka kaingia kule ndani kwa ajili ya kwenda kupata kifungua kinywa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Wanasema paka akitoka panya hutawala. Sasa hapo kijana ambaye ndiye mwangalizi wa nyumba anaenda kutamba, yupo yeye na dada wa kazi wanatamba tu kama nyumba yao.
Wakati tunakunywa chai, yule binti alianza uchokozi, ananilisha vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ameshajiamini kwamba wakitoka watu wote pale nyumbani, yeye ndo anakuwa kama mama mwenye nyumba, na mimi anataka kunigeuza kuwa baba mwenye nyumba, kwa sababu tunaamini hakuna anayerudi kwa muda huu. Basi ule uchokozi ulipoendelea, kama unavyojua tena, mtu ukishafikia katika umri wa kuweza kupata hisia na uzima upo, kabidi na mimi nianze, na mimi nikawa namlisha. Hatimaye tulihama kutoka katika michezo ile tukahamia sasa katika. Baada ya hapo mambo yalipopamba moto, yule binti akaniletea ushawishi mkubwa sana wa kufanya naye pale pale tukiwa pale sebleni, na wakati huo televisheni ikiwa inaendelea kurusha matangazo, tukiamini kabisa tuko wenyewe. Wakati tupo katikati ya, kwa kweli tulikuja kustuka ghafla, mlango umesukumwa. Tulipokuja kuangalia, kumbe ni yule binti alikuwa ameingia ghafla akitokea shule, na ule sio wakati wake wa kurudi, ilikuwa ni muda mchache tu tokea ameondoka kuelekea shule.
Yaani ni kama vile walitegwa tu hivi, wafanye mambo yao wajae. Basi sura ilikuwa nzito kweli huyu jamaa.
Tulipata mshtuko mkubwa wote wawili. Mimi mwenyewe nilibaki nimeganda, sijui nini nifanye, na binti kesha tuona. Kwa hiyo wakati nimepata ule mshtuko, ikabidi zoezi la kwanza nikimbilie nguo kwanza ili niweze kujistiri. Kwa kweli nilichukua suruali yangu nikavaa haraka haraka, pia nikachukua kanga nikamrushia yule msichana wa kazi ili ajistiri. Baada hapo yule binti alitusonya akasema, aha, kumbe huwa tukitoka hapa nyumbani ndio michezo ambayo mnaifanya, mnageuza hii nyumba kuwa dangulo. Sasa siku zenu zinahesabika, subiri nimwambie baba, nimwambie na mama, alafu mtajua nini ambacho wanataka kukifanya. Yule binti akaingia chumbani kwake akatuacha pale. Kabidi sasa, baada ya kuona kila kitu kimeharibika, mimi nikainuka nikarejea sehemu yangu ya kazi. Niliporudi pale katika sehemu yangu ya kazi, kwa kweli sikuweza tena kuwa na zoezi la kuandika wala kufanya kitu chochote, kwa sababu nilishikwa na hofu kubwa sana, hofu iliyochanganyika na hali ya aibu. Mawazo pia yalinitawala kwamba yule mzee alishafikia hatua ya kuniamini na kuniona kama ndugu yake. Leo hii anakuja kuambiwa jambo kama hili, atanielewaje?
Basi ili jambo lilimchanganya sana huyu jamaa.
Yule binti ambaye amekuwa akiniheshimu siku zote na kuniita kaka, leo hii ameona nilivyo, tena nilikuwa nafanya nini na anajua. Kwa kweli ilikuwa navuta picha nikimuona na mtazama vipi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilitawala sana katika akili yangu kwa siku ile. Baadaye yule binti ambaye ni msichana wa kazi alikuja eneo nililokaa akaniambia, Punguza hofu, mimi nitakwenda kumwomba msamaha, nitajua namna ya kuongea naye kwa sababu yeye ni dada yangu wa karibu, atanielewa, lengo likiwa kwamba hii siri ishia hapo, asiseme kokote. Nikamwambia sawa, lakini sidhani kama atakuwa muelewa, maana maneno aliyoyazungumza pale yananitisha. Akaniambia usiwe na wasiwasi, haya mambo nitayamaliza. Basi siku zilivyozidi kwenda, ikawa sioni dalili yoyote ya kuwa na amani, kwa sababu yule binti kwanza ilikuwa hata nikimsalimia ni mtu ambaye wakati mwingine hajibu salamu yangu na wakati mwingine anasonya anaondoka. Kwa hisia zangu nilihisi kabisa kwamba atakuwa amemwambia mama, kwa sababu kwa upande wa baba sikuona kama kuna jambo lolote ambalo linaendelea. Naamini mara nyingi wanaume wanapokea kitu katika hali ya hasira, lazima angeniita.
Ripoti ya leo ubaoni.
Mimi ni Imma Kapanga, bado tunaendelea kukusikiliza. Yes, mimi nasikiliza ripoti hii, hata wewe pia huko uliko, naamini ni stori ambayo ina jambo kubwa la kujifunza. Katika kipindi hiki huyu jamaa akiwa haelewi mambo yamefikia wapi, alikuwa ni mtu wa mawazo mno.
Yule msichana wa kazi pia akanifuata akaniambia hivi, kila nikienda kumuomba msamaha yule dada ananiambia kwamba hata kama unaniomba msamaha wewe nashindwa kukuelewa, unakuwa na kihelehele gani cha kuniomba wewe tu msamaha, utafikiri lile kosa umelifanya peke yako. Kwa hiyo huyo mwenzio inaonesha yuko tayari kwa kila litakalotokea, mbona sijamsikia kusema lolote? Kwa hiyo naomba hebu muite na wewe umwambie ili tuone anasemaje. Mimi nikamwambia sawa, nitamuita. Basi kweli siku ya pili yake tena asubuhi, ambayo ilikuwa Ijumaa, wakati anataka kwenda shule, alipofika pale getini nikamsimamisha, nikamwambia nina maongezi na wewe. Akaniambia sawa, ongea. Basi aliponiambia sawa ongea, nikawa namuelezea kwamba najua umeona kila kitu, kile ni kitu ambacho hakikustahili mimi nikifanya, lakini najutia kosa langu, sababu vile ni vishawishi tu vilivyotokea. Kwa hiyo nikawa najitahidi sana kumwambia ile hali, kwa kweli, kwa yoyote ambaye angeona asingefurahishwa nayo, na ukizingatia ni kwamba hapa mimi nimekuja kwenye kazi, huwezi ukaendekeza swala kama hili ugenini. Kwa kweli nimeshusha heshima ya nyumba, pia na mimi mwenyewe nimeshusha heshima yangu kwako. Kwa hiyo naomba unisamehe, umsamehe na yule ambaye nimefanya naye kile kitendo.
Kwa hiyo alikubali baada ya maneno hayo.
Aliniangalia akatingisha kichwa, akaniambia naomba niache niende shule, nikirudi nitakuja kukupa jibu. Basi kabidi nimwache aende shule, mimi nikaendelea na mambo yangu. Na yule msichana wa kazi alipokuja kuniuliza kwamba vipi, umeongea naye amesemaje? Nikamwambia kwamba amesema akirudi shule basi ataniambia, atanipa jibu langu. Kwa hiyo tumsubirie, atakachonieleza nitakuambia. Hatimaye jioni aliporudi kutoka shule, yule binti alinifuata wakati nikiendelea kumwagilia maji maua jioni, alinifuata mpaka pale ambapo nafanya zile kazi zangu, akaniita, nikageuka, nikamuitika, akaniambia njoo uchukue jibu lako. Yeye akaja akakaa sehemu kuna kibenchi kule kule katika bustani, akaniambia nadhani utafurahi ukisikia jibu langu. Nikamwambia nitafurahi kwa sababu ni sehemu ya usalama wangu. Akaniambia lakini pia jibu langu linaenda katika swali hivi, wewe unamuonaje yule msichana wetu wa kazi? Nikamwambia mimi namuona yupo kawaida, tabia zake nzuri, ananiheshimu, kwa kweli sijawahi kuona ubaya wote kutoka kwake. Akaniambia hujanielewa.
Dada anasema haujanielewa hata kidogo. Hata mimi kwa kweli sijaelewa. Naamini hata wewe unasikiliza hujaelewa. Ili uweze kuelewa, tukutane kesho kwenye ripoti ya leo.